Mpango wa China wa kuweka eneo la No-Fly Zone kwa ndege huko kaskazini mwa Taiwan ni mnamo Aprili 16 utaathiri takribani safari 33 za ndege. Shirika rasmi la habari la Taiwan limeripoti, likimnukuu waziri wa uchukuzi wa kisiwa hicho Wang Kyonsai. Athari kwa safari za ndege zilipunguzwa sana baada ya Taiwan kusema kuwa imefanikiwa kuitaka China kupunguza kwa kiasi kikubwa mpango wake wa kufunga anga kaskazini mwa kisiwa hicho. Wang alisema. Reuters hapo awali iliripoti kwamba Beijing iliarifu Taipei itaweka kizuizi kwenye eneo lisilo na ndege kutoka Aprili 16 mpaka 18. Lakini wizara ya uchukuzi ya Taiwan ilisema hii ilipunguzwa baadaye hadi muda wa dakika 27 Jumapili asubuhi baada ya kupinga. Wang alisema wizara hiyo ilijadiliana na mamlaka ya usafiri wa anga ya Japan ambao watatoa notisi baadaye siku ya leo Alhamis kwa boti na ndege ili kuepuka eneo hilo kwa kipindi hicho maalum cha Jumapili asubuhi. CNA iliripoti. Wang alisema marufuku hiyo inaweza kuongeza chini ya saa moja ya muda wa ziada wa kusafiri kwa ndege zilizoathiriwa, kwani watalazimika kuelekeza kusini zaidi kutoka kwa njia zao za asili.